Fanya. Tulikuwa na pressure kubwa sana ya muda na matukio, lakini kwa umahiri mkubwa wale ambao walikuwa wanasimamia tukio zima wamefanikiwa kulisimamia vizuri na limeenda kumalizika salama. Unaona bado mapema sasa hivi mechi ambayo ndio tukio la mwisho ya kirafiki imemalizika salama, usalama upo wa kutosha, watu wamefurahi, wanarejea majumbani wakiwa wamefurahi, na najua wengine waende majumbani, wanaenda sehemu za starehe sasa hivi kwenda kufurahia ushindi ambao umepatikana na sikukuu imefana kusema kweli. Kwa ujumla tumefanikiwa.
Malengo ya tamasha yalikuwa ni yapi na mmeafikia yote?
Malengo ya tamasha ilikuwa ni kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini pia kuwatambulishia kikosi kipya. Shauku ilikuwa kubwa sana, walikuwa wanatamani kujua usajili ambao tumeufanya, kwa sababu sisi hatujatambulisha usajili wetu kama ambavyo vilabu vingine vimefanya. Kwa hiyo shauku kubwa ilikuwa ni hapo, yalitajwa majina mengi, mmeona Morrison hayupo eh. Sasa tuko pamoja eh. Kwa hiyo alitajwa majina mengi na walikuwa wanasubiri kwa hamu kufahamu ni wachezaji gani ambao tumewasajili, tumewatambulisha. Hao ambao tumewatambulisha hapa ndio wachezaji wetu ambao tunaenda nao kwa msimu mzima 2023/24.
Okay, Morrison hayupo. Je, kuna wachezaji ambao
Asanteni sana. Kwanza ni washukuru sana watu wa media ambao kwanza mlitangaza event hii, yes. Na event imekuwa kubwa, imekuwa kubwa sana. Nawashukuru sana watu wa Singida, wapenzi wa Singida Fountain Gate. Nawashukuru sana wote ambao wamefacilitate kuandaa, sponsors wetu wamewezesha shughuli hii kufanikiwa leo. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana. Tumekuwa na siku kubwa, siku kubwa sana, the big day kama jina lake linavyoitwa. Kusudi lake ni kutambulisha timu. Kutambulisha timu.
Singida tunaona tunaona leo hii mbali tu ya kwamba hapa tunashuhudia, lakini tayari kwenye mitandao mikubwa barani Afrika watu wanaizungumzia.
Naam.
Ni timu ambayo imepanda msimu uliopita, lakini mnafanya mambo makubwa kweli kweli. Hii inaashiria kwamba sasa sio wanyonge tena.
Tokea hapa Singida Liti Stadium kulikuwa na tamasha kubwa kabisa na la kihistoria, Singida Big Day. Tumeona usajili walizozifanya na utambulisho na jezi zao mpya. Tutaendelea kujuza JamaTV na mimi mtangazaji wako Joseph Mbaruk.